Acheni uongo.
Ndio profesa kaleta swali zito hilo. 1:17 Yakobo inasema kila kutoa kuliko kwema.
Sikiliza, alisema subiri, na wanukuu wote wawili walisema Yesu alikuwa Mungu, baadaye akaja akawa binadamu. Mlisikia mkusikia? Alifanyika mwili ndio. Tena anaongeza. Alifanyika katika mwili, ongezea. Endelea, soma 1:10.
Yakobo 1:17 inasema mwalimu, kila kutoa kuliko kwema
Inasemaje? Biblia hiyo, kila kutoa kuliko kwema
na kila kitolewacho kilicho kamili
na kila kitolewacho kilicho kamili
hutoka juu,
hutoka juu,
hushuka kwa Baba wa mianga,
hushuka kwa Baba wa mianga.
kwake
Sikiliza andiko hilo, Mungu anasema kwake
hakuna kubadilika
hakuna kubadilika wala hakana kivuli cha kugeuka geuka.
wala kivuli cha kugeuka geuka. Kwa kupenda kwake mwenyewe, kwa kupenda kwake mwenyewe alituuza sisi kwa neno la kweli.
Rudia tena. Basi Biblia inasema Mungu hageuki wala habadiliki. 20:17 Yohana. Na conclude, ndiyo hiyo nauliza swali.
20:17 Yohana inasema
Naomba tutege masikio. 20:17.
Yesu akamwambia,
Sikiliza andiko, rudia.
Yesu akamwambia,
Wewe nauliza swali, ni kweli makini.
Yesu akamwambia usinishike.
Yesu akamwambia, sio usinishike, kuna kitu umeacha.
Yesu akamwambia usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
Yesu anamwambia mama yake, mama usinishike kwa sababu sijapaa kwenda kwa Baba.
lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie,
Yesu anamwambia mama yake, nenda kwa ndugu zangu ukawaambie,
napaa kwenda kwa Baba yangu
napaa kwenda kwa baba yangu
naye ni Baba yenu,
naye ni baba yenu,
kwa Mungu wangu mimi Yesu,
kwa Mungu wangu mimi Yesu.
naye ni Mungu wenu.
Takbiri. Yesu anasema anapaa kwenda kwa baba yake ambaye ni baba yetu, kwa Mungu wake ambaye ni Mungu wetu. Swali, aya hii Yesu aliposema anapaa kwenda kwa Mungu wake, kasema uongo au kasema kweli?
Waislamu takbir! Waislamu takbir! Swali jepesi limezungumzwa kupitia aya mbili na limenyooka kabla hajapoa la moto moto. Aya hii Yesu kasema kweli au Yesu katuongopea? Mwenyekiti.
Kabla haijapoa, sio? Kwako mhadhiri.
Unajua huyu babu ameshaishiwa. Kama ana uwezo wa kuuliza hili swali la nasa la chekechea, talijibu mpaka hataamini. Lakini kabla nilijibu, nina dakika 5. Nataka nirekebishe. Kwanza namshukuru Mungu, amekubali neno Bwana ni Mungu. Ila anachotaka wapi Yesu ameandikwa Bwana kwa herufi kubwa ili aamini. Kwa sababu Qur'ani imesema Yesu ni Bwana na akakubali ni kweli ni Bwana, ila liandikwe kwa herufi kubwa. Ni sawa na kusema sili nyama ila nakunywa supu ya nyama. Sawa. Qur'ani imesema Yesu ni Bwana na anasema ipatikane Bwana inatajwa kwa Yesu kwa herufi kubwa. Ufunuo 19. Ufunuo 19:16.
Inasema
Twende mwalimu wangu.
ya kwamba naye jina lake limeandikwa, naye ana jina limeandikwa katika vazi lake narudia, naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa wafalme kwa herufi kubwa
Twende. Twende. Mfalme wa wafalme,
na Bwana wa mabwana.
Bwana asifiwe. Nataka
Amen.
fungueni Biblia. Je, hapo pameandikwa kwa herufi ndogo ni kubwa?
Kubwa.
Basi acha abatizwe. Wewe usinihoji, utakuja kuzungumza baadaye. Jamani, Bwana asifiwe.
Nimeelezee nyingine. Kwanza hiyo tunzi imesema lionekanapo kuanza kuandikwa kwa herufi kubwa. Kuanza kuandikwa kwa herufi kubwa. Yeye bado ametaka ziwe kubwa zote. Inasema kuanza kwa herufi kubwa. Ufunuo 17:14. Uniambie kama herufi za kwanza ni kubwa au ni ndogo.
17:14 Ufunuo inasema ya kwamba
Jamani mvumilie, si tuwatibu kwanza jamani.
hawa watafanya vita na mwana kondoo,
Hawa watafanya vita na mwana kondoo, mwana kondoo atawashinda, kwa maana yeye ni Bwana.
mwana kondoo atawashinda, maana yeye ni Bwana wa mabwana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Swali lake Yesu akasema, naenda kwa Baba ambaye ni baba yenu, kwa Mungu ambaye ni Mungu wenu. Akauliza, hii aya ni ya kweli au ya uongo?
Sijasema hivyo. Sijasema hii aya ni ya kweli au ya uongo.
Haya maneno ni ya kweli au ya uongo? Amesemaje? Hebu nisaidie kunielewa.
Haya maneno Yesu kasema, napaa kwenda kwa baba yangu naye ni baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Swali, haya maneno aliyosema kweli, aliyosema Yesu, kasema kweli au kaongopa?
Yohana 10:30.
Yohana 10:30.
Yesu tuambie.
10:30 nasema
Yohana 10:30 kabla haijapoa.
mimi na Baba
Yesu anasema mimi na Baba yangu tu umoja.
tu umoja.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hayo maneno ni ya kweli, alienda kwa baba yake na yeye na baba yake ni umoja.
Moja.
Bwana asifiwe.
Haleluya. Amen.
Atasema ni wengi. Nimetoa andiko kwenye Qur'ani, Qur'ani 66:12. Watasema wanakuwaje wawili wawe wamoja? Qur'ani 66:12. Na hapa japita Qur'ani 66:12. Naomba twende haraka haraka dakika moja. Qur'ani 66, Qur'ani 66:12.
Qur'ani 66 na ile aya 12 inasema, na Maryam mtoto wa Imrani.
Twende. Qur'ani
Qur'ani 66 aya 12 inasema,
66:12. Sawa. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani anasema
na Maryam mtoto wa Imrani aliyejihifadhi nafsi yake na tukampulizia umo roho yetu
na Maria mtoto wa Imrani, twende. Allah anasema kwenye Qur'ani, Maria mtoto wa Imrani tulimpulizia roho yetu. Walikuwa wangapi?
inayotokana na sisi, inayotokana.
Inayotokana na sisi walikuwa wangapi?
Amen.
Natoa macho, hiyo ni Qur'ani. Tulimpulizia roho yetu inayotokana na sisi. Ndio maana Yesu kasema si mimi na Baba tu umoja. Na nikamwambia alikuwako kama neno la Mungu. Neno alikuja kufanyika mwili. Muda umeisha. Zilikuwa bado sekunde. Uzuri kitu kimeeleweka hata nikimwachia sekunde. Yuda 1:4. Bado sekunde. Bado sekunde 30.
Yuda 1:4.
Yuda 1:4. Nataka niwaambie hawa, unajua hawa wameshajipanga kumpinga Yesu.
Inasema
Na kwa mujibu wa Biblia wanaompinga Yesu ni akina nani? Yuda 1:4.
kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikwa tangu zamani hukumu hii, makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kwa
Twende. Twende. Makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, wanamkana yeye aliye pekee Mola na Bwana wetu Yesu Kristo.
ufisadi, na humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo.
Bwana awabariki.
Haya, bado kwa moto. Karibu mwenyekiti. Haya. Naomba tuelewane, naomba tuelewane. Swali ni moja moja.
Ilikuwa upande huku swali likajibiwa na huku pia. Haya, upande ni wetu sasa, upande ni wetu. Haya, karibu mhadhiri.
Haya, nauliza swali. Nauliza swali. Unajua wakati mwingine.